Kuomba huruma ya Mungu pale ambapo kulitokea makosa baina ya wanadamu kwa wanadamu na baina ya wanadamu na Mwenyezi Mungu, na baadaye kuomba neema na rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa mwendelezo wa kipindi hiki cha uongozi. Sasa basi kwa mantiki hiyo, tafakari fupi ya mchana haitoki katika maandiko matakatifu tuliyoyasikia, bali katika msingi wa adhimisho ambalo tunalifanya la kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, kuna kisa kile cha Abrahamu kwenda kupigana vita na wafalme wenye nguvu akiwasaidia mfalme wa Sodoma, na baadaye anashinda. Na anaposhinda ile vita, Abrahamu na kikosi chake wanarudi, tunakumbuka katika lile bonde, wanakutana na Melkisedeki, wanamtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Ningependa tuongozwe na tafakari hii ya sadaka ya shukrani ya Abrahamu. Abrahamu anamtolea Mwenyezi Mungu shukrani si baada ya kuoteshwa ndoto fulani, si baada ya kushuhudia vitu fulani vizuri vimetokea kama muujiza, si kwa sababu ya kuona mazuri yanayoridhisha nafsi yake. Anamtolea Mwenyezi Mungu shukrani baada ya kupigana vita, baada ya kutoka jasho kwa ajili ya kutetea uhai wake na uhai wa jamaa zake. Kwa sababu anasema Abrahamu alinyanyuka kwenda kupigana vita baada ya kusikia Lutu, mtoto wa ndugu yake, amechukuliwa mateka. Kwa hiyo alikwenda kwanza kabisa ni kumuokoa huyo ndugu yake, akimtakia matashi mema, asiangamie bali aokoke. Ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Lakini namna nyingine pia amewasaidia na wale wengine wote ambao walikuwa wametekwa na wamedhulumiwa na wale wafalme wengine. Kwa hivyo ndivyo anaporudi Abrahamu. Bila shaka pengine alikuwa na majeraha kama askari, alionja maumivu na magumu fulani fulani, alipoteza marafiki zake na ndugu zake ambao alienda nao kama askari wenzake. Anamtolea Mwenyezi Mungu shukrani baada ya kupigana vita. Kumbe na sisi leo tunapofanya shukrani hii, si kwa sababu ya uzuri na mafanikio fulani fulani ambayo tumeyaona katika kipindi hiko cha miaka 7 ya uongozi. Tunafanya shukrani hii kwa sababu sisi sote, kila mmoja kwa nafasi yake, ni askari aliyepigana vita na ni askari anayeendelea na kutamani kupigana vita. Kama hauna roho hiyo, huna sababu ya kufanya shukrani siku ya leo. Kwa hiyo kwanza tumpigie Mungu makofi kwa ajili yetu sisi wote wenyewe. Mimi ninathubutu kuwapongeza ninyi kwa sababu mimi sikuwepo miaka hiyo 7. Na nimewakuta ninyi nyote hapa, nimewakuta. Lakini ninyi mnajipongeza ninyi wenyewe kwa sababu ninyi ndio askari ambao mmepigana hiyo vita. Nimesema kama mtu hana hiyo roho, hana sababu ya kuwepo katika adhimisho hili. Kwa sababu mwanafalsafa mmoja anasema, ili uweze kuangalia njia uliyopita katika mchanga wa pwani, uweze kujitathmini namna ulivyotembea katika mchanga wa pwani, ni lazima kwanza uthubutu kutembea. Ama kwa lugha nyepesi, ili uweze kuona nyayo zako, alama ya nyayo zako, footsteps, footprints ya miguu yako kwenye mchanga wa pwani, ni lazima utembee. Usipotembea hauwezi kugeuka nyuma na kuangalia nilipita wapi. Kwa hivyo ili kuweza kujitathmini ni lazima ufanye kitu fulani. Na tunaposhukuru Mwenyezi Mungu ni namna pia kujitathmini, na sio kutoka hewani, kwa sababu tumefanya kitu fulani. Ndio maana tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninyi nyote mmethubutu kufanya kitu fulani. Tafiti zinaonesha watu waliofikia katika umri wa kulitaya, umri wa kustaafu ndani ya maisha ya wakfu, ndio wanaacha sana maisha ya wakfu kuliko watu ambao wapo katikati. Sababu ni hii, kwa sababu wanaolitaya wengi, wanaoondoka katika maisha ya wakfu wengi, wawe masista, wawe mapadri wanaoacha upadri katika umri huo, wengi wao, sio wote, wengi wao, kwa sababu hawakufanya vizuri walipokuwa na nguvu katika maisha yao ya wakfu. Na wanapojitathmini, dhamiri zao zinawasuta kwamba hawakufanya chochote ndani ya kanisa ama ndani ya shirika. Na wakitazama watu wa umri wao nje, wanawaona wengine wana watoto, wengine wana wajukuu, na wengine wamepata mafanikio kadha wa kadha ya kimaisha. Yeye akijipima hana chochote. Dhamiri yake inamsuta, anamwambia umechelewa, unachelewa, toka uende ukatafute maisha yako. Ndio ana kidogo tu umemchokoza kidogo, anakasirika, anafunga begi, anakwenda likizo, harudi tena. Sasa mnashangaa, mbona padri yule ni mzee kabisa? Kwa nini harudi tena? Kwa nini amekuwa hivyo? Mbona sister ule umri umeenda tena, ataolewa na nani akitoka kule? Lakini ni sababu wakijitathmini hawakufanya kitu wakati wakiwa na nguvu. Mungu bariki. Asilimia kubwa ya kundi hili watu wenye nguvu, mmefanya kitu na nafasi ya kufanya tena kitu kwa ajili ya utume huu kwa mama. Fanyeni sasa ili msije kujuta baadaye. Sasa kule tunasema watawa na mapadi wanatoka. Wewe utatoka utaenda wapi? Majuto yako yatakuwa ni makubwa zaidi, maumivu ndani zaidi ya kwao wanayowapata wale ambao wana nafasi ya kutoka kwenda sehemu nyingine kubadilisha maisha. Tunapomshukuru Mungu kwa miaka hii 7, niwatie moyo, fanyeni sasa kwa ajili ya utume kwa mama na kwa ajili ya ustawi wa roho na nafsi zenu. Jambo hili si jepesi, tuombe neema ya Mungu. Mwenyezi Mungu na atusaidie.